E bana, hii ndio ile saa ya hip hop, saa ya ngumu nyeusi kama kawa. Sasa leo pande za Kenya mwanangu, sio? Yeah, tunaenda kuchikiwa ni tu fulani hivi ambao wanakula inaitwa Chinjilahiphop. Pale ndani mwanangu noma na nusu wana wanafanya unyama sana. Na nikwambie tu kwamba wanitu wameachia ngoma mwanangu hapa juzi kati, ngoma inaitwa KMQ kwa maana kwamba K inasimama, yeah, inamwakilisha Kavakava, lakini M inawakilisha Montana, afu Q inamaanisha inamwakilisha Qterry. Eh bana, hawa ni wanitu ambao wameshiriki kwenye ngoma ya KMQ kwa maana kwamba ngoma yao design kama imejumuisha hivi ubora wao na ukubwa wao pale ndani. Eh bana, kuna madude humo ndani noma na nusu mwanangu, watu wamefanya kwa ukubwa kichizi, lakini kwambie tu kwamba wanetu pia mwanangu wakaona sio kesi watucheki Sanaa na Maisha na moja ya memba wa hilo kundi au sio bwana la Chinjilahiphop mzima FK Kavakava akatucheki mwisho siku tukasema mwanangu haina noma, hebu fanya design kama unaongea na fans wako afu tujue inakuwa kwa vipi. Eh bana, tumsikie.
Niaje, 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 niaje watu wangu, ama vipi? Niaje watu wangu, mashabiki wangu, mafans, au sio? Ni FK hapa Kavakava all the way from Kenya, au sio? Kenya Malindi, ama vipi? Malindi, nikisema Malindi najua kwa wengi mnajua Malindi ni wapi, ama vipi? Niaje, niaje Sanaa na Maisha, presenter Jako, I see you bro, I see you bro. Shout out sana kwako bro, na asante sana kwa kunipa hii chance, ama vipi? Asante sana, I call this a golden opportunity, you know what I'm saying? Nashukuru sana kwa hii chance kaka. Oya, hapa ni FK Kavakava huyu, ama vipi? Yule wa Chinjilahiphop, ama vipi? Mimi ni mwanaharakati wa hip hop na leo niko ndani ya chombo hichi cha Sanaa na Maisha kwa ajili ya kutambulisha track yangu ambayo nimeachilia hivi juzi, siku kadhaa zimepita hivi. Track yenyewe inaenda kwa jina la KMQ, ama vipi? KMQ huku kwetu Kenya, KMQ na keti kama number plate ya gari fulani hivi, lakini KMQ ina maana yake, ama vipi? K ikimaanisha Kavakava ambaye ni mimi hapa, M ikimaanisha Montana na Q ikimaanisha Qterry. Montana na Qterry ni wanangu, hao ni wadogo zangu wa mtaa kabisa, ama vipi? Na time ilikuwa imefika ya mimi kuwashirikisha kwenye track kama hii, ama vipi? Track hii bwana, tangu tuitoe impact imekuwa vizuri, compliments zimekuwa nyingi mtaa. Si unajua tena sisi ni wana mitaa bwana, sisi ni watu wa mtaa, sisi tunasukuma harakati za mtaa, ama vipi? So compliments zimekuwa mob, tumeshukuru sana, watu wamepokea mziki huu vizuri, ama vipi? Simu zimekuwa nyingi pia kwa kuappreciate kile ambacho tumekifanya, na vile vile pia leo tunashukuru sana vile tumepata chance hii kwa kuitambulisha nyimbo kwenye chombo hichi cha habari kilichopo nchini Tanzania, Sanaa na Maisha. Oya presenter Jako, big shout out sana kwako bro, tuna appreciate sana. Mimi kama Kavakava na appreciate sana kaka, unaona kwa hii chance ambayo umenipatia, ama vipi? Tunashukuru sana mwanangu Kavakava bwana. Ziko project kibao pia ambazo zishafanyika huko nyuma. Unaona, kama haujawahi kupata chance ya kusikiliza, unaweza kwenda nyuma kucheki hizo social media zetu, hizo platform zote, ma YouTube, Facebook, ma Audiomack na hizo zote zingine, utaweza kusikiliza miziki ambayo tumeifanya huko nyuma. Sisi, mimi Kavakava ni mwanaharakati, niko kwenye harakati za hip hop sana. Unaona, na push hizi harakati mpaka pale ambapo zinastahili kufika. Na pia nashukuru sana presenter Jako kwa kuappreciate kazi zangu sana na kunitafuta na mpaka umenipata, na mimi mwenyewe nimejileta faster faster kwa sababu hii chance pia mimi naishukuru sana, manake kutoka Tanzania mpaka Malindi, Kenya Malindi. Nikisema Kenya ni Kenya, lakini kuna Malindi pia ambao ni nchi ni ka town fulani underground hivi, lakini kana madini sana hivi Malindi mpaka Tanzania sio mchezo, lazima hapo kuwe kuna kitu sana hapo katikati. So na appreciate sana kaka, na wimbo huu sasa hivi vile tunautambulisha rasmi, unaweza tayari kupatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukiingia YouTube ukisearch Chinjilahiphop nyimbo KMQ utapata, na zingine pia ambazo tushazifanya nyuma utazipata. YouTube Kavakava utapata nyimbo hii, imekuwa imepostiwa mara nyingi sana na imekuwa reposted pia vile vile, watu wameshare sana pia, utaipata pale. Ukienda kwa platform zote zingine pia utaweza kuipata. Big shout out sana kwako presenter Jako kwa hii opportunity. God bless man, appreciate sana.
One love sana kwa fans wote mlioko Tanzania, Kenya kwa ujumla, vile vile Uganda na wapi huko, mambo yanakuja ama vipi? Ni FK Kava Kava yule wa Chinji la Hip Hop. One love.
E bana, noma na nusu kama kawa, usio alikuwa ni mtu mzima FK Kava Kava. Yeah, mwamba amezungumza mengi, so kama design kama nikizungumza sana kama nitakuwa naharibu hivi, lakini kwambie usisahau kwamba YouTube channel yao inaitwa Chinji la Hip Hop. So design usisahau kusubscribe na kugonga kengele kama kawa. Na kitu kingine ni kwamba usisahau pia kwenda Audiomack pia kustream hiyo ngoma mwanangu ambayo inaitwa KMQ. So ni audio and then najua tutaendelea kusubiri subiri tucheck kama video itatoka, lakini natumai itatoka kwa sababu ni wana ambao wako serious. Oya, kama kawa.